Habari za saizi mtazamaji wa The Chanzo, karibu tena kwenye mfululizo wa mahojiano ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa The Chanzo, na leo tumebahatika kukutana na mwanaharakati, mdau wa maendeleo ambaye ni moja kati ya sauti muhimu sana kusema kweli nchini Tanzania linapokuja suala zima la kutetea haki za wanawake, lakini pia kama tutakavyoona kwenye mahojiano haya, mmoja kati ya watu ambao wanajaribu kuangazia uhusiano uliopo kati ya mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na mapambano ya kupigania haki za wanawake na namna mambo haya mawili yanavyoingiliana. Na huyu si mwingine isipokuwa ni Mwanahamisi Singano au Mishi Shangazi na mimi ni Halifa Saidi. Na kwa kuanzia labda Mishi, mimi nitakuwa nakuita Mishi kuanzia
Hamna shida. Ndio jina linalotumika zaidi.
Okay. Tunafurahi sana kupata fursa ya kuongea na wewe.
Asanteni kwa kunikaribisha.
Ya, tunashukuru sana. Labda tuanze pale ambapo tunapaswa kuanzia. Wewe ni moja kati ya watu ambao umejitokeza hadharani na kusema kwamba mimi ni feminist, sio? Na labda pengine tungeanzia hapo, labda pengine kusema feminist ni nani na kwa nini unamaanisha, yani kwa nini wewe ni feminist pia?
Mimi ni feminist kama ninavyosema kila siku. Kwa Kiswahili tunaita feminia. Tumelitohoa kwa sababu sidhani kama kuna jina zuri zaidi na lakini pia linaleta ule uhalisia wa ufeminia. Na nimejiweka hadharani kama mimi ni mfeminia kwa sababu kwanza sidhani kwamba kuna sababu ya kujificha, moja, lakini pili, katika zile kanuni za ufeminia tunazosema, tunasema moja ya kitu muhimu sana katika ufeminia ni kutambua kama wewe ni mfeminia na kujitambulisha kama wewe ni mfeminia. Kwa hiyo tunasema it's important for us to name ourselves as feminist, kwa sababu jina katika harakati za ufeminia, jina lina maana kubwa. Uchaguzi wa jina kwamba mimi nijiite nani lina maana kubwa sana. Sasa mfeminia ni mtu ambaye kwa tafsiri yangu mimi ni mtu ambaye anapigania dunia iliyo sawa, dunia ambayo haina ubaguzi, dunia ambayo haina unyanyasaji, dunia ambayo hakuna uporaji, dunia ambayo ni salama, dunia ambayo ni nzuri kwa kila mtu kuishi, lakini pia si tu mtu, mtu na vitu vilivyoumbwa kwenye dunia. Kwa hiyo kwetu sisi ukiwa mfeminia manake unapigania haki katika usawa wake, it's not one over the other. Lakini muhimu zaidi pia katika ufeminia ni kuangalia kwamba, ni kujua kwamba si kitu kimoja ambacho ni tatizo, ni kwenda kwenye mzizi wa tatizo ni nini. Na mimi hilo hasa ndo lililonifanya nikataka kujifunza zaidi kuhusu ufeminia, kwa sababu mara nyingi tunaangalia vitu kwenye matawi, kwamba sijui watoto hawasomi, tunaishia tu hapo, tujenge shule watoto wasome. Lakini hata tunapozijenga watoto wasomi, kwa sababu hatujaenda kwenye chimbuko la kwa nini watoto wa kike hawaendi shule. Kwa hiyo ufeminia unatulazimisha sisi twende tukaangalie nadharia, twende tukaangalie vyanzo vya vitu, twende tukaangalie chambuzi mbalimbali. Kwa hiyo ni inatu ground, ya? Inatupeleka kule chini kwenye mzizi na jinsi gani tunaweza tukautatua huo mzizi. Lakini zaidi zaidi tunasema ufeminia pia unatupa sisi sasa sijui neno zuri la Kiswahili, lakini tunasema ku politicize our work. Yani it's not just kusema kwamba mimi napigania tu haki za mtoto wa kike kwa mfano, au haki za mwanamke, lakini jinsi gani yale mapigano umewekea dhamira, umeyafanya kuwa ya kwako, umeyafanya kuwa yanakuhusu, kwamba hiki si kitu Cha nje, yani si kwa sababu mtoto wa halifa au si kwa sababu au tumeona watu wengi wanasema kwamba mimi napenda usawa kwa sababu na mtoto wa kike. Je, usingekuwa na mtoto wa kike usingekuwa unafanya swala sawa? Au mimi napenda usawa sababu mimi nimezaliwa na mwanamke. Sasa sisi tunasema tunataka usawa kwa sababu sisi wote tuna haki ya kuwa sawa, whether nimezaliwa nimetoka mtini, whether nina mtoto wa kike sina mtoto wa kike, is fundamentally is a matter of principle, yeah? Kwa hiyo ufeminia unatuletea hiyo dhamira kwamba kwa nini tunafanya tunachokifanya, tunawezaje kwenda kwenye mizizi na tunawezaje kutengeneza dunia ambayo ni salama kwa kila mtu na vitu vilivyomo.
Labda ni katika hatua gani ya maisha yako uliweza kupata hiyo aina ya uelewa au hiyo aina ya uchambuzi na mpaka ukafikia hatua kusema kwamba mimi napaswa kuwa feminist au mimi ni feminist? Ni labda kwa ufupi, labda kama unaweza kushare na sisi.
Kulijua jina ni hapa tayari nimeshakuwa mkubwa mkubwa, lakini mimi nimezaliwa Tanga. Kama unajua ni Tanga ni very conservative societies, na nimezaliwa, sisi tumezaliwa watoto wa kike wote. Kwa hiyo nakumbuka kabisa siku mdogo wangu wa mwisho anazaliwa, sababu sisi tumeachana sana. Kwa hiyo siku mdogo wangu wa mwisho anazaliwa, mama pelekwa hospitali, tunajua mama ameenda hospitali kujifungua, mimi nilikuwa na miaka kama 12, 13. Anarudi baba anaulizwa kwamba mamangu mdogo anamuuliza, dada amejifungua mtoto gani? Baba akasema hao hao, yeah? Na ulikuwa unaelewa hata struggle ya mama, alikuwa na hamu. Kwa hiyo mtoto wangu mdogo wangu wa mwisho amejifungua, mama alikuwa ameshajiandaa na vikaptura sijui na vinini, kwa sababu alikuwa anajua kwamba huyu ndo atakuwa mtoto wangu wa kiume, huyu ndo atakuwa mrithi, huyu ndo atakuwa mbeba jina la ukoo, huyu ndo atakuwa atakayetuhifadhi, yani vitu vyote hivyo. Na sisi huku tulikuwa hatuonekani. Kwa hiyo tangu nimekuwa naiona hiyo na mtoto wa kike niliozaliwa na kukulia kwenye familia ambayo sisi tulikuwa tunalindwa sana, yani wewe unaonekana nafasi yako iko hii. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa nataka kufanya, nataka kwenda nje kucheza na siende mtoto wa kike, nataka kwenda kufanya hivi. Kwa hiyo nilikuwa niona kwamba kwa nini siwezi kuwa. Sasa tangu niko mdogo nikawa nasema kila siku mimi nataka kwa mtoto wa kiume babangu, yeah? Kwa sababu I wanted to prove him wrong kwamba kwa sababu hujapata mtoto wa kiume haimaanishi kwamba hautasaidiwa, haimaanishi kwamba hautakuwa na mtu anayekujali, haimaanishi kwamba ndoto ulizokuwa nazo kwa watoto wako haziwezi kufanyika, sio? Kwa hiyo nikataka kuwa na hiyo kwamba yani ninabidi nimprove babangu wrong kwamba sisi tuko wa kike na tutafika huko. Kwa hiyo kuanzia tu mwanzo udogoni nilikuwa nataka kufanya vile vitu vya kiume vya kiume, lakini baadaye nikaja kujua sina sababu ya kumprove kwa sababu hivi vitu si kwa sababu wanaume wanafanya, kwa sababu ni genetical, right? Ni kwa sababu tu society imetujenga kwamba mimi nafasi yangu nikishakuwa, nikishabalehe, niende nikaolewe, nizae, nikishatoka kwenye familia, nitaitwa jina jingine, nitafanya hivi, nitakuwa tena siku huku. Kwa hiyo nikaanza kuziona hizi imbalances earlier on, na nikaanza kutaka kutoa nivae role ambayo kijamii ilikuwa si role yangu. Na nilipokuwa mkubwa sasa nikaja kujua ala, kumbe hii sio struggle ya kwangu mimi peke yangu, ni struggle ambayo wanawake wengi wanaipitia kutaka kuleta nafasi yao kwenye jamii kutambulika, kutaka kuwafanya wazazi, kutaka kufanya jamii wajue kwamba si mtoto wa aina moja ambaye ana thamani zaidi kuliko mwingine. Na baadaye nilikuja kujua kwamba ala, kuna movement ya feminia, nikajua kwamba la, kile nilichokuwa nakiwaza na kifikiri na nakifanya ni sehemu ya hii. Kwa hiyo nikajiona niko nyumbani.
So it's a
It was a journey.
Yeah, it's a journey, yeah, but also it's personal.
It is personal. It is personal. Kwangu mimi it's very personal.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Na
Mpaka kesho it's very personal kwa sababu moja ya kitu ambacho interesting, kwa mfano mzazi wangu mimi ni babangu ni mkubwa kwa of course ana wakubwa zake wa kiume wengine, lakini kwa wale ambao tayari wamebaki Tanga, ambao ndo nyumbani, ambao kutokea msiba tutapeleka Tanga, yeye ndo mkubwa wa kiume. Na katika familia zetu za patriarchal society yeye ndio inabidi sasa, kwa kuna msiba manake yeye ndo kaka mkubwa, yeah? Inabidi aende, lakini bahati mbaya sababu yeye hana mtoto wa kiume, yeah? Kwa hiyo yule mtoto wake wa kiume ingekuwepo, ningekuwa bidi abebe yale majukumu ya familia. Kwa hiyo katika harakati za kudefine mimi imebidi sasa nibebe majukumu ya kiume. Mtu akifiwa lazima niseme kwamba okay, what's the plan now?
yeah.
Yeah. How does a feminist life look like?
Very exciting. Ni mazuri kwangu mimi, nayapenda kwa sababu ni maisha ambayo yanakupa uhakika kitu unachokifanya. Yeah. Ambayo mimi najua kwamba pia ni tofauti kwa mtu mwingine yote, lakini mimi personally napenda kufanya kitu ambacho najua chimbuko lake ni nini. Napenda kufanya kitu ambacho kina athari, yani sitaki kufanya kitu kwa sababu tu nimefanya, ambapo tunaona tu watu wengi tu wanafanya, yani hata katika level ya kawaida tu umemuona, na ndo hata serikali zetu umemuona mtoto yuko barabarani anaomba, tunaona tu tampa shilingi 10, but we don't go kwamba kwa nini yuko barabarani, yuko salama, alifikaje barabarani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo maisha ya ufeminia yananifanya nafikiria, najua kwamba kwa nini hiki kinatokea na kwa nini nifanye na njia gani sahihi ya kufanya. Lakini pia ni maisha ambayo yana changamoto sana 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 sana, hasa katika jamii zetu ambazo bado kuwa feminia ni kama outcast kwenye, yani kama wewe umelaaniwa, wewe ni misfit kwenye jamii, wewe unataka vitu ambavyo haviwezekaniki, wewe ni mtu ambaye unachukia wanaume, wewe ni mtu ambaye huambiliki, wewe ni mtu ambaye hushauriki. Yani yale mabaya yote tumewekewa sisi kwa sababu tu tumeamua kusema kwa dhati yetu kwamba dunia tunayoishi si dunia ambayo ni sawa, na tumechukua hatua ya kutengeneza na kuimagine dunia ambayo ni alternative, na watu wengi wameamua kuwa kwenye comfort ya dunia tuliokuwepo, kwamba hivi ndivyo nilivyoikuta, basi na mimi nitafanya haya haya niliyokuta, bila kuangalia kwamba can we make it better. Kwa hiyo ile dhamira yetu ya kutengeneza dunia inafanya tunaonekana kwao. Kwa hiyo ni maisha ambayo yana changamoto kubwa sana. Na mara nyingi mtu anaponiambia nataka kuwa kama wewe, namwambia usione tu mazuri ya kuwa kama mimi. Je, utaweza kubeba mizigo na miba na matusi na dharau na kejeli ya kuwa mfeminia?
Yeah, and I'm sorry I'm about to ask you this, na umegusia hapo kidogo. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba wewe haujawahi kuolewa wala haujawahi kuwa na watoto.
No, mimi niliwahi kuolewa na watoto watatu, beautiful kid, alhamdulillah.
Yeah.
Mashallah.
Yeah, because kwa sababu hiyo ndio dhana ambayo
Siku hizi wanasema kwamba tunaolewa lakini hatukai kwenye ndoa.
yeah.
Aha. Yeah.
And how did that make you feel as a feminist, for example? Inakufanya ujisikieje kuona kwamba wewe unapigania kitu ambacho ni kizuri, lakini on the ground watu wanatafsiri tofauti ya kile ambacho unakifanya, lakini na wewe mwenyewe personally?
Na nafikiri sishangai, yeah? Kwa sababu katika mapambano mimi ninayopambana, nafikiri kama watu wa kawaida wangekuwa wana, yani hawa react the way wanavyo react, then ningejua kuna kitu sifanyi sawa sawa. Lakini the fact kwamba watu wana nini, unajua kabisa kwamba umegusa mahala ambapo hapaguswi, yeah? Ndio maana kuna hiyo reaction. Anasema ukichukua spirit ukiweka tu hapa ambapo hapana kitu utasikia tu baridi, lakini kama pana mchubuko utasikia inaanza kuwasha. Kwa hiyo ni alama kwamba tuna make a dent, si kubwa, lakini tuna nini, lakini japokuwa hiyo muda mwingine inakuja at the cost ya your reputation, inakuja at the cost ya amani yako, matusi. Kuna siku mtu anakwambia kitu na post tu kitu from very good place, yeah, katika moyo wako, mtu anakutukana matusi mpaka unalala usiku unaamka unasema huyu mtu hata ananijua, yani hata majina yangu matatu mpaka kanitukana matusi ya kiasi hiki. Kwa hiyo ni na changamoto, na hiyo inawafanya watu wengi sana wana either wana reserve, hata kama mtu anataka anawaza kwamba yes, nitapigania usawa, lakini nitapigania usawa kwa cost gani? Kwa hiyo matokeo yake wameachwa wachache ambao ndo wanafanya hiki kitu, au ambao wanaona kwamba mimi ahlan wa sahlan, liwalo na liwe, nitafanya, nitasema. Lakini wengi wame retreat, na kwa sababu sasa wengi wana retreat, hawa wachache wanaendelea kuwa more vulnerable, kwa sababu ni wachache ambao wanajulikana, ambao kila mtu sasa ndo anafanya punching bag. Kwa hiyo inatengeneza situation ya aina
Unadhani mnapokea ukinzani, nyinyi feminist, mnapokea ukinzani kutoka kwa makundi gani kwa kiasi kikubwa?
yote yote yote, wanawake na wanaume, kwa sababu kwenye ufeminia Ufeminia uko very clear kwamba dhana ya mfumo dume ni dhana ambayo of course inanufaisha wanaume na kuna wanawake ambao wananufaika, lakini ni dhana ambayo inabebwa na inahamishwa kutoka kizazi kimoja mpaka kingine, na wote wanawake na wanaume. Mimi nimekuwa walonifundisha my place in society kwamba mwanamke aweje, walikuwa wengi ni wanawake, ndo wanakufundisha kwamba wewe mwanamke unatakiwa kuwa hivi. Kwa hiyo wale ni moja ya mfumo. Kwa hiyo mimi nikiwaona wanawake wanatupinga, kwa sababu najua, kwa hiyo sishangai. Na moja kitu ambacho mimi kinanifikirisha au kinanifanya siko na amani ni watu ambao wanataka kuamini kwamba ukiwa mwanamke genetically speaking unatakiwa uwe feminia au unatakiwa uzijue haki za wanawake, si ndio? Matokeo yake tunaambiwa kwamba tunapopigania haki za wanawake tunaambiwa au umeshampata kiongozi mwanamke, mbona mwanamke mwenzenu, mbona yani hatuoni kwamba huyu ndio ni mwanamke lakini ni gatekeeper patriarchy kama ambavyo ni magatekeeper wengine wapo. Kwa hiyo tunapata upinzani kutoka pande zote. Bahati mbaya ni kwamba ukipata upinzani kutoka kwa wanaume una uwanja mkubwa wa kupambana nao. Yeah? Ukitoka upinzani kutoka kwa wanawake, hata mimi binafsi na I tread very careful kwa sababu sitaki ionekane kwamba wanawake wanalumbana, kwa sababu kuna hiyo dhana kwamba sisi tukipishana maneno ni wanawake hampendani, lakini wanaume ukipishana maneno ni wanaume wana argue on basis of merit, lakini wanawake ni emotions.
Unadhani kwa mtazamo wako na kwa muktadha wa Kitanzania, ukinzani ambao nyinyi mafeminist mnaupata unasababishwa na kitu gani?
Mfumo dume. Bottom line ni mfumo dume, kwa sababu
Mfumo dume lakini ni very abstract, unajua ni
yani ni mfumo dume ambao umejikita kwenye either dini zetu, mfumo dume ambao umejikita either kwenye mila zetu, mfumo dume ambao umejikita kwenye structures na policies za our governance structure, kwenye legal. Kwa hiyo ni mfumo dume sababu ulijiingiza ukajikita kila mahala. Kwa hiyo utapambana na resistance kutoka kwenye promoter au wapiga debe wa mfumo dume wa dini kwa mfano. Utapambana na resistance kutoka kwenye promoter mfumo dume wa mila, utaambiwa hizi si mila zetu, wewe mtoto wa kike hutaki kufanya hiki, wewe mtoto wa kike hutaki kufanya hivi. Kwa hiyo unajikuta kwenye kila engo, yani akitoka shangazi anayekuambia kwamba wewe hizi si mila zetu, hatujakuzaa hatujakulea hivyo, utakuja kwa baba atakwambia dini haitaki hiki, utakuja serikali itakukwambia position yako ni hii. Kwa hiyo kote tunabanwa na ni ngumu, kwa sababu kuvunja sasa hiyo, kutoboa kwenye hizo zote inataka nguvu ya ziada.
vipi kuhusu hofu?
Yeah.
Ya, kwa mfano hofu, well, I don't know. Vile mafeminist mnaonekana ni kwamba hamupiganii tu haki za wanawake. Kama ulivyozungumza, umezungumza kwamba mafeminist agenda yenu ni kutengeneza dunia ya usawa, dunia ambayo inatoa haki na fursa sawa kwa kila mtu, na hiyo inaenda mpaka haki za watu ambao wanashabikia mapenzi ya jinsia moja na vitu gani vitu gani ambavyo kwa kwetu sisi kama Tanzania tunaonekana, yani tunaviona ni vitu ambavyo ni horrible, vitu ambavyo ni vya ajabu. Haudhani hiyo pengine inachochea kwa kiasi fulani? Kwanza labda pengine nikuulize kwanza, ni kweli kwamba ukiwa feminist lazima uincorporate struggles za makundi kama haya mengine, na haudhani pengine hiyo inaweza ikawa inachangia pengine nyinyi kuto kupata reception ile ambayo mnaitegemea kutoka kwenye jamii?
Kwanza ni muhimu sana I think kama mafeminist, kwa sababu sisi kama nilivyosema, sisi tunaangalia vitu kutoka kwenye mzizi, tunataka kutengeneza dunia ya usawa. Yaani kwenye charter ya African Feminist Principle imesema kabisa kwamba we are feminist, no if, no but, no however. We are feminist and full stop. Sasa huwezi ukawa feminist ukasema mimi ni feminist lakini haki za walemavu ah. Mimi ni feminist lakini haki za wanaonyang'anywa ardhi yao hapana. Mimi ni feminist wa hiki tu, then wewe you are not a feminist, right? Kwa hiyo kuwa feminist ni kujua kwamba our oppression ina intersect, yeah? Mimi kama Mwanahamisi, I'm privileged so many ways. Nimesoma, nimekaa darasani, nimesafiri, nime explore dunia. Kwa hiyo hata ukinichukua mimi Mwanahamisi na oppression ambaye Yule dada nilomwacha Usagara Mabangi, nilomaliza naye darasa la saba, tuko na tofauti. Kwa hiyo ni kujua kwamba hiyo intersectionality pia ipo katika jinsi sisi tunavyo interface, how we are positioned kutoka kwenye center of power ni tofauti, ya? Kwa hiyo kuna watu ambao wanakaribia pale katikati, yani kwenye ule mfumo dume kuna watu umewa cooperate hapa wapo, na kuna kina sisi wengine huku tunaokuja kuja, lakini kuna wale wengine ambao power center iko hapa, wenyewe wako kule kabisa. Kwa hiyo oppression yao is different, na ndio maana tunasema kwamba lazima ukiwa feminist lazima uweke hizo lens ya jinsi gani hizi oppression zinakutana in terms of race, in terms of gender, in terms of class, in terms of location, in terms of abilities, in terms na hivyo vitu vingine vyote, sexuality na hivyo vitu, kwa sababu hivyo vyote vina determine where are you placed kwenye society, sio?
Sexuality.
Kwa hiyo kwangu mimi jibu rahisi ni kwamba huwezi kuwa feminist ukawa na pick and choose. Of course kila mtu anaweza akaipa prominence kwamba mimi nitafanyia eneo hili, lakini natambua hizo intersecting realities za watu wengine. Kwa hiyo mimi naweza kusema mimi najikita kupigania kwa mfano mazingira au najipiga kupigania haki ya kusoma, but it doesn't mean kwamba sijui kwamba hata hapa kwenye elimu watu wa Masai access yao ya elimu inakuwa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo hii inasaidia kwenda kwenye root cause. That's one. Lakini kwa swali lako la hofu, hofu ipo sana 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 sana, kwa sababu believe you me, hakuna mfumo ambao uko effective kwenye kutoa reward na punishment kama patriarchy. Patriarchy ni mfumo ambao uko 100% effective. Ukiubeba unakubeba, ukiutikisa utakupunish. Ndio maana leo cases tunazosema kwamba wafeminia hawaolewi, si punishment system ya patriarchy, sio? Sijui wanakuwa outcast, it's the punishment system. Na hata unaona kwa mfano kama wadada sasa hivi kumeingia kundi kubwa la wamama ambao wanasema you can be successful but you can still pigia mumeo magoti, you can nini nini nini. Hao wanakuwa praised, yani you can see how they grow, eh? Kwa sababu patriarchy inawabeba, inawashikilia, inawacelebrate. Kwa hiyo hizo hofu zipo kwa sababu haupati tu vitisho vya kufa ambavyo tunaviona sana kwa nchi za wenzetu, na hata hapa watu ambao wanapigania usawa, right defenders, wanakuwa wanapoteza maisha yao, wengine wananyanyaswa, wanateswa. Cases there are so many across the world. Lakini pia ukiachia hizo extreme cases za isolation, cases za kuwa devalued, cases za kuumizwa hisia zako, yani watu hawakuoni wewe tena kama mtu, yeah? Watu wanakuona wewe ni feminia, you are ni kitu tu ambacho anaweza akakipiga mateke akakitukana. Kuna siku naingia Twitter, mtu tu anakutukana matusi, yani wewe huwezi, yani wewe unayoyasoma huwezi kuyasoma kwa sauti, unajiuliza why this happened. Kwa hiyo hizo it does, kwa sababu mwisho siku femenia sisi ni binadamu, ya?
Does that hurt you?
It does, lakini unajua kama nilivyosema mwanzo kwamba linapokuja kovu moja, unajua kabisa kwamba I'm doing the right thing. You move, you heal, you move, maisha yanaendelea, kwa sababu kila siku mimi naamini na nasema kwamba mimi niko radhi haya maumivu niyapitie mimi, asije akapitia binti yangu. Kwa hiyo afadhali niendelee kupata hayo maumivu, matusi, ili ifike mahala watu wajue kwamba it's not worth it. Hawa waje kizazi kinachokuja kiwe kizazi ambacho wanaweza kaji express akasema mimi ni feminia, and then kila mtu akaona ni sawa.
Yeah. How compatible do you think is feminism with a religion like Christianity and Islam? I mean, is it possible, for example, for me as, or okay, for anyone ambaye ni Muslim, for example, or Christian, na akawa feminist? Because kwa mfano kama nilivyokusikiliza, kwa kiasi fulani zinaweza zikakinzana. I mean, movement ya feminism na imani za dini zinaweza zikakinzana. Kwa mfano Uislamu kwenye swala la mirathi, mwanamume anatakiwa apewe hiki, mwanamke anatakiwa. How compatible do you think are these two things, feminism na religion?
Dini zote ni patriarchal, yeah? Hakuna waha kwenye hilo.
Kwa hiyo dini zetu zime shape this patriarchal society ambayo tunayo. Na kwa hiyo kujibu swali lako kirahisi, it's hard to find compatibility. Lakini personally sasa nazungumza kwa sababu I still identify myself as Muslim.
Wow.
Kwa sababu one, mimi naamini dini ni identity, yeah, na najua kuna watu wengi kama mimi, sio, ambao wanaamini kwenye hiyo identity. Now it's one thing kusema kwamba tutawaacha wenyewe mjisort, yeah, and it's another thing to say can we make things different, yeah? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo labda kwenye dini, yeah, unaweza ukaviona kwamba hivi vilikuwa tofauti tofauti. Nikutolee mfano, mimi kama Muislamu, ukiangalia story labda Bi Khadija, yeah? You can make a case kwamba Bi Khadija was feminist, yeah? He was most, yani vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya yeye enzi hizo, ni mwanamke alikuwa don, anamiliki mamali, yeye mwenyewe ndo alichagua nani amuoe na vitu vingine kama hivyo, yeah?
Yeah.
Ambavyo hata katika jamii zetu za sasa is hardly within that, yani hata kwenye Uislamu si kitu ambacho kinakuwa promoted, yeah? Japokuwa kilitokea huko, sio? Na mimi nawaambia kwa mfano kama kaka zangu wanasema lazima mwanamume aoe wanawake wanne, yeah? And I always joke and like you can only do that kama mkeo sio yeye anayekulisha, kwa sababu kwenye maisha ya Mtume kipindi chote alichokuwa na Bi Khadija hakuwahi kuoa, yeah? Kwa hiyo alijua kwamba kaolewa na kaoa mwanamke mwenye kipato, alitulia akawa na ndoa moja. Kwa hiyo kwa nini wewe unataka kuolewa na kuoa mwanamke mwenye kipato alafu muolewa kingine? Fata nyendo za Mtume na things like that. Kwa hiyo you can find those small pockets ambazo you can make a case, but over by and large dini zetu zote za Kiislamu, za Kikristo ni patriarchal religion and they zinatumika sana kusustain mfumo wa patriarchy. Na moja kitu ambacho kinafanya dini inakuwa ngumu sana, kwa sababu dini zote zinafundisha kitu kimoja, don't question, yeah? Kwa hiyo hata hizi pockets chache chache za kukaa na watu kwanza ku question kwamba let's track mahusiano ya Hadija na Mtume yalikuwaje and how do we learn from it, inakuwa ngumu kwa sababu tayari tumeshaambiwa to question, yeah.
Given the fact that Tanzania is a deeply religious society, unadhani hiyo inaweza ikawa inachangia kwenye ile hofu ya reception ya movement yenu kama feminist, kwamba ni sehemu inawajengea watu hofu kuweza kukubali kile ambacho mnakipigania nyinyi kama
Ufeminia unapingwa kila sehemu ya dunia, yeah? Haukuwa na mapokeo marahisi duniani kote, whether ni kwenye Christian societies au kwenye sijui Western mpaka au atheist, yeah? Si haukuingia kwa rahisi duniani kote, na kwa Tanzania being religious society it even make it harder, yeah? Lakini moja pia kitu kingine ambacho it makes it even hardest kwa jamii zetu za huku, kwa sababu wanaamini kwamba is a foreign concept, is a foreign agenda. Na kuna kazi kubwa ambayo sisi tunatakiwa tufanye kuambia watu it's not a foreign agenda, kuambia kwamba bibi zetu walishaanza kupigania usawa kabla hawajajua kwamba kuna nchi inaitwa Marekani, kabla hawaja interface na hawa watu au kabla hawajajua kwamba kuna hiki. Ukisoma historia nyuma, kabla pre-colonial, kuna wanawake ambao tayari walikuwa wenyewe wanafanya kazi wenyewe. Ilikuwa ni dunia ya kuna shared responsibility, kuna respect, kuna opportunities for everyone. Hizo oppression zilikuwa hazipo. Mimi nimesoma kitabu cha Triple Heritage cha Mazrui, sijui kama umekisoma, na filamu yake, anaelezea kwamba pre-colonial society ni colonial ambayo za Afrika zilikuwa ni society ambazo wanawake ndo wanaenda ku trade.
ni breadwinners?
Yeah, wanawake ndo wanaenda ku trade, ndo breadwinner, ndo decision makers. Jeshi la kwanza la all female lilikuwa Afrika. Kwa hiyo tumechukua kipindi cha colonial tukaifanya ndo benchmark ya maisha ya Mwafrika kipindi cha koloni, na Tukifanya hapo ndo tunapoanzia, then kila kitu tunakiona kwamba is imported, na hiyo imefanywa makusudi kwenye kuvunja ile civilization ilikuwepo Afrika kabla, kuona kwamba sisi tulikuwa hatuna civilization, tulikuwa hatuna kitu.
Yeah.
Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ambazo sisi kama feminia, ambao si wengi ambao tunafanya, ni kuground na kuleta kwamba hili si jambo geni, lilitoka kwetu na si sawa hata sisi kujidiscredit kwamba tumepokea ufeminia. Inabidi kama Afrika tu own kwamba haya mapambano yalianza kwetu, na mimi leo nimesimama hapa kwa sababu bibi zangu walifight kunifanya mimi leo niwepo hapa.
Tukibaki hapo hapo kwenye suala la ukinzani, haudhani pia kwamba baadhi ya watu wanasukumwa kupingana na kile ambacho nyinyi mnakipigania just because of being pessimistic, like hicho unachopigania hakiwezekani, au hata kama kinawezekana, not in my lifetime, kwamba equality, usawa wanawake na wanaume, kwamba no, this is just impossible, na kwa sababu yeye anaona ni impossible, badala ya kukaa kimya anaona bora apingane na nyinyi. Do you think that might be contributing factor kwenye ukinzani ambao mnapata,
Yeah,
kwamba hivi ndivyo dunia ilivyo?
inasaidia, lakini tumeona yani mabadiliko miaka, yani tumeona changes zinazofanyika. Kwa mfano 100 years ago ni changes ambazo ni kubwa sana. Ya miaka 100 iliyopita wanawake walikuwa hawavote. Just 100 years back, haki ya kuvote ilikuwa haipo, haki ya kufanya kazi, maternity cover Tanzania kulikuwa hakuna, haki ya kuwa appointed ilikuwa, yani vitu vingi vimetokea. Kwa hiyo kwangu mimi, of course watu wanasema kama it's not impossible. Labda miaka 10 iliyopita, who thought Tanzania ingekuwa na first female president, right? Lakini vinatokea. Kwa hiyo those baby steps zinatufanya sisi, zinatupa nguvu kwamba it's possible and can be done. Na kwangu mimi it doesn't matter whether it's done in my generation or the next generation. If anything, mimi natamani kwamba mimi kizazi chetu sisi kikiondoka, haki tulizozipata, kizazi kinachokuja kiwe na stronger rights than us, kiwe na better option than us, kiwe na maisha mazuri kuliko sisi. Kwa hiyo tunaweka foundation kama sisi tulivyorithishwa, tumesimama kwenye mabega yaliotoka nyuma yetu, na sisi tufanye kazi nzuri ya kusimamisha mabega yetu kuwa imara, ili wanaokuja na wenyewe wapande wafike mbali. Kwa hiyo hoja ya kwamba if it's not done ni hoja ya uchoyo, kwamba kama mimi sitaki kuona matunda yake basi sikifanyi, ni hoja yenye choyo kikubwa.
Kwa sababu umemtaja Rais Samia Suluhu Hassan, unadhani ujio wake kama rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania unarahisisha in any way kazi zenu nyinyi kama ma feminist? Do you think it's a positive development as far as feminism is concerned?
Mimi nilisema na naamini kwamba urais wa Samia utakuwa mgumu sana kwa mafeminia, kwa sababu one, we celebrate like having a female as a head of state. That cannot be underestimated. It's a huge thing. Like kuna watoto wanakuwa, they just see a female as head of president, ambayo si dhana ambayo mimi nilikuwa nimekuwa nayo, yeah? Mimi nilivyokuwa mdogo, ukiniambia nichore rais, nitamchora mwanamume kwenye suti. That was the only image that I had in my mind because that's the only thing you see, sio? Kwa hiyo ameleta alternative imagination kwa Watanzania, sio tu mtoto wa kike, hata watoto wa kiume, hata kila mtu anajua kwamba it's possible, yeah? Kwa hiyo hiyo alternate imagination ni muhimu sana katika representation, yeah? Na ni mwanamke wa Kizanzibari, Muislamu, anavaa hijabu, those images ambazo for so long tulikuwa tunajua kwamba wanawake wa design hii ni dhalili, yani na tulikuwa tunajua kwamba hawa ni wakukaa tu ndani, wa kuhudumia tu waume zao, wa kufanya hivi.
Muislamu.
Kwa hiyo it's quite a shift hata kwenye narrative ya how tunazitengaje jamii zetu, kwa sababu tuna hizo stereotype kwamba jamii ile, kabila lile go getters, kwa mfano kabila hile ni chilled people, kabila hili ni hivi. Kwa hiyo ina alter hizo stereotype kwa kikubwa, lakini changamoto inakuja kwamba presidency is presidency, yeah?
Kuna yeye ni mwanamke, yes. Kwanza kuwa mwanamke doesn't make her feminist automatically.
Yeah.
It's a journey that you need to take as a person. Yeah? It's a commitment that you need to take. Na wewe mwenyewe ucommit kujifunzisha, kwa sababu si vitu ambavyo tu vinakuja kwa sababu I've been born in a female body, then automatically mimi nitakuwa najua kwamba how my oppression is linked to this. I can tell the story, I can tell what I'm experiencing, but do I have the tools to understand, to connect? If I learned it, hivyo ni story nyingine. Kwa kuwa mwanamke doesn't make her a feminist, that one. Lakini pia atakayoyafanya kwenye machinery, she's one person in a very patriarchal system, right? There is a lot of expectation of what she can do and what she cannot do. Sasa ugumu unakuja kwamba at what point kama feminist tunatakiwa tusimame tuseme what you are doing is wrong, bila kuonekana kwamba tuna yes.
Haters.
And at what point tuseme huku na kufanya ni kizuri bila kuonekana kwamba,
Sympathizers.
so that's the hard part.
Yeah. Mi nilidhani pengine uliposema kwamba urais wa Samia utakuwa mgumu kwa mafeminist, nilidhani unaenda kuongea kwamba atakachokifanya atakosea, yani makosa yake atahusishwa na wanawake wake.
Yeah, but hiyo ni hoja kwa watu wengi ambao sio feminist, but mimi kwangu si hoja kwa sababu hakuna makosa yanayofanywa kwa wanaume yakahusishwa na wanaume wote. Kwa hiyo si hoja ambayo hata napenda kuirudia kuisema kwa sababu tunatengeneza kutengeneza hiyo assumption kwamba akifanya yeye itahusishwa na wanaume wote. Because kwangu mimi in that case tusingewahi yani tusingekuwa na rais, kwa sababu marais wote waliopita hapa Tanzania wamefanya makosa mengi sana. Right? Lakini haijawahi kuwa kwamba sababu tumeongozwa na rais mwanamume amefanya makosa, wanaume wote hawafai tena kuongoza Tanzania.
Yeah. Is there any way that Samia can simplify your work as a feminist?
Kwa sababu yeah, is it, moja kuwa also intention.
How?
Kwanza yeye kuamini yeye mwenyewe kwamba ana mengi ya kujifunza hasa kwenye harakati za wanawake. Yeah? Pili, kujua kwamba nani wanaweza kumsaidia, yeah? Kwenye kufanya hizi kazi za wanawake, kwa sababu si tu kila mwanamke, as I said, yani sisi pia ni mfumo, yani mimi na ufeminia wangu kuna vitu nimelishwa tangu zamani, yani mpaka nikifanye labda ndo nasema hapa I've been very patriarchal. Umenielewa? Kwa sababu viko ingrained kwenye makuzi yetu, viko ingrained kwenye mitazamo yetu na hivyo vitu vingine. Sasa ni yeye kujua kwamba I need to get the right people for the job, and she really has to politicize pia. Yani haitoshi tu kwamba nimewapa wizara ya wanawake na watoto, but what does wizara do? Are they making progress? Kuna watu ambao ni manguli, kwa sababu Tanzania hatuna uhaba wa manguli wa feminia. Unajua, wakati ufeminia unakuja Afrika, think taxes zilikuwa zinatoka Tanzania. Kwa hiyo hatuna uhaba huo wa watu ambao wanaweza wakasema kabisa this is the path that we need to go. Bahati mbaya sana tuna operate tu kwa gender advocates ambao wanasema tu kwamba tatizo hapa ni madarasa, tujenge madarasa, and then what?
Unataka kuvaa herini yako?
Ehe, nataka kuvaa hereni yangu.
Safi. Is there any, for example, policy actions or decision that you would like Samia to take that you think would further feminist cause in Tanzania?
Kwa mfano, kuna nchi nyingi duniani ambazo they identify themselves as a feminist government. Canada ina identify as feminist government. Sweden ina identify as feminist government. Mexico. Na sasa hivi kuna whole movement ya kuwa na feminist foreign policy. Kwa hiyo ufeminia sio tena neno ambalo linatakiwa liwe na ukakasi kiasi hicho, na haimpunguzii Samia chochote. Of course Tanzania is a very patriarchal society as compared to Canada, lakini haimpunguzii yeye chochote kusema kwamba tunataka really transformation, na hii itakuja kama tuta embrace feminist na kama tutafanya kazi na mafeminia, kwa sababu hao ndo watamsaidia kwenda kwenye root cause, right? Otherwise tutakuwa tu tunapaka upepo rangi.
Yeah.
Labda tukirudi kwenye ule mfumo dume, labda kwa lugha unajua, as a 4-year-old kid, unaweza ukanielezea mfumo dume ni nini haswa?
Aha. Mfumo dume ni mfumo ambao umetengenezwa ku privilege jenda au jinsia moja katika jamii. Kwa maana kwamba ni mfumo ambao umefanya mwanamme awe ndio anabeba privileges zote. Huo ndo tunauita mfumo dume. Sasa huu mfumo dume unakuwa reinforced na mifumo mingi sana. Bahati mbaya, kwa mfano kama mifumo yetu ya kiuchumi is also patriarchal, yeah? Race, mifumo ya kinini. Kwa hiyo unakuta tukiangalia sisi kwenye ufeminia, ukiangalia ile hierarchy of privilege, unayemkuta kule juu kabisa is a white man kwa mfano, yeah? Kwa sababu tuna hiyo intersectionality kwamba si tu mwanamme, lakini who is the most powerful within hao wanaume, kwa utamkuta is a white old capitalist man, yeah? Kwa hiyo we are able kutumia huo nini kusema kabisa nguvu iko wapi, yeah? Who holds power in expense to who, na how hizo power zinakuwa distributed. Na ni muhimu pia kunote kwamba watu wanaposema kwenye mfumo dume tunachokipigania sana ni kwamba sio tu mtu ni powerful, right? Lakini kuna mahusiano kati ya powerful na powerless, na haya mahusiano ni mahusiano ya kinyonyaji, na hilo ndio linakuwa tatizo kwamba ili huyu aendelee kuwepo hapa lazima amnyonye huyu. Sasa tunataka kukata ile mirija ya unyonyaji ili huyu asinyonywe kwa sababu yule awepo pale. Hiyo ndo dhana ya mfumo dume. Kwa hiyo jamii zetu zimejengwa kwamba sisi wanawake tunanyonywa ili wanaume wawe pale. Mimi nitakutolea mfano. Tumekaa kwenye jamii ambayo tulimwondolea mwanamume majukumu yote ya kifamilia. Yeah? Mwanamume alikuwa akitoka asubuhi anakuta ameandaliwa chai, nguo zake zimeandaliwa, anakula, yataacha tu hela, ataenda kufanya kazi. Haulizwi huku nyumbani, hajui watoto wameamka, wameogeshwa, nyumba imesafishwa, nyumba imepikwa, nyumba sijui, kila kitu inafanywa. Na akirudi, mwanamke alikuwa amekuwa trained kwamba akirudi yule mume ametoka kwenye kazi, unamcomfort, yeah? Kwa hiyo akirudi atakuta chakula kizuri, atakuta hiki, ametakuta hiki, kila kitu, mapenzi na mahaba na kila kitu. Kwa hiyo success ya mwanamume kule nje kwenda kutafuta, yeah, ilitengenezewa base ya huku ndani kwamba kuna mtu ambaye amechukua majukumu mengine yote ili yeye afocus in that one and one thing only. Yeah? Ndio maana hata kwenye jamii zetu ilikuwa labda sijui kuna harusi sijui ya ndugu kwa mkweo, yani wanaume hawana hiyo burden kwamba lazima niende ukweni kwenye harusi, lazima sijui niende nini, sio? Lakini kwa mwanamke kulikuwa kuna hiyo burden kwamba lazima nikamwakilishe mume wangu, baba yake mjomba sijui anaumwa, mke ndo ataenda kuwakilisha, sema akaenda kazini, yeye ndo anaenda kumwangalia mgonjwa hospitali, ili tumpe ile nafasi mwanamume aende akafanya akatafute riski, sio? Kwa hiyo yale majukumu yalibebwa na jinsia moja. Sasa imefika mahala yale majukumu hayaonekani tu kwamba ilikuwa ni division of labor, kwamba I'm doing all this work so that you go and you do what you are doing better. Yeah? Imeonekana ni genetic. Sasa hivi mimi nikitoka kwenda kufanya kazi, hakuna mtu anachukua majukumu yangu ili mimi nikafanye that one thing and one thing only. Sio? Natakiwa nifanye everything else plus kwenda kutafuta riski. Na ninapo challenge kwamba hii kutafuta riski, wewe mwenzangu ulifika pale kwa sababu kuna tulibeba haya majukumu, unaonekana kwamba you cannot deliver. Sasa unamkuta mwanamke ambaye ana majukumu yote ambayo anafanya na mwanamume ambaye hana jukumu lolote, mnaenda kucompete. It's impossible, right? Sasa inapofika hapo na ninakuja kwenye ile swala uliniuliza mwanzo kwamba tunaonekana hatuolewi au ndoa hazidumu, kwa sababu inafika mahala is humanly impossible to keep both. Yeah? Kwa hiyo uchague kwamba should I go here au should I continue to be here? Kwa hiyo dhana ya kwamba wanawake wasomi hawaoleki au hawakai kwenye ndoa, wao wanawake ndio tatizo. I think turudi kwenye mfumo wetu. Mimi nahisi jamii haija Tengeneza script mpya ya how to live wanawake ambao wanafanya kazi, how to offset ili na wenyewe wakafanya, kwa sababu kila mtu ana masaa 24, kila mtu ana mwili huo huo, the level of energy the same, they cannot do everything.
Yeah, that's highly enlightening. Tukirudi kwenye zile hoja umesema zinazo reinforce mfumo dume, ulitaja race na utaja mfumo wa kiuchumi. I'm not sure kama race ina play that big role kwa Tanzania kwa muktadha wetu, lakini to what extent do you think mfumo wetu wa kiuchumi, the way tulivyo organize mfumo wetu wa kiuchumi, mfumo wetu wa kijamii una reinforce huu mfumo dume, na pengine mfumo wetu wa kiuchumi sisi ni upi labda?
Nafikiri mfumo wetu wa kiuchumi nahisi ukiwapata wataalam wa political economy watakuambia zaidi, lakini I think so many ways tumeembrace capitalist system, japokuwa mioni mwetu tuna aspirations bado za kuwa wajamaa, lakini tunaona na Mheshimiwa Samia amejipambanua kwamba yeye ni pro investment. Kwa hiyo tunaenda kwenye full fledged capitalist society, na bahati mbaya ya capitalism ni kwamba ina individualize, yeah? Na kule kuindividualize unajiona mimi and mimi only ndo nimefanya, it's my hard work, it's my sijui nini, it's my thing, and everything's become private property. Your knowledge become private, your kila kitu become private, your achievement become private. Na tunaona leo sasa hivi ukiangalia landscape yetu, there is a award left, right and center kwa wanawake. Why? Because we feel kwamba it's you and you only, like you have done it. We are not hearing stories on who has led this foundation and how we are doing for the next generation. It's no longer a collective work. It's me and me alone. Matokeo yake hiyo inatengeneza a huge inequality for those who have and those who have not. Kwa hiyo the level of inequality inakuwa kubwa kwenye jamii yetu. The level of inequality kwenye movement hasa hata za wanawake zinakuwa kubwa. Wanawake wengi wanakuwa co-opted, ukishafika mafanikio umeshaanza kuiona dream kwamba I need to kuwa this, this and this, and that's become aspirations. Yeah. Kwa hiyo hiyo aspiration, what it serves the patriarchy, ni kwamba wanawake wengi they are willing to labor for patriarchy, they are willing to embrace ku come to terms ili wafikie hiyo ndoto. Tunaambiana siku hizi kwenye magrupu, we mtumikie shetani upate ujira wako wewe. Kwa hiyo tunatengenezea capitalist cheap labor, tunatengenezea patriarchy supremacy, and both of us tunatengeneza few ambavyo tunarudi pale pale kwamba ni mfumo ambao una reward, yeah? Kwa hiyo hao ambao wameembrace, wamepata biashara nzuri na maisha mazuri, wamepata mume ambao wanamsujudia, and then they became the face of success in 21st century women should look like, and all of us tunabakia kuadmire, and wote tunaenda kwenye the same bandwagon.
Yeah. Hiyo ni safi sana. Umeelezea vizuri. Anyway, tuhame kwenye feminism tuje kwenye issue nyingine kabla hatujamalizia. Wewe ni moja kati ya watu ambao kupitia harakati zenu mnaonesha mwingiliano uliopo kati ya mapambano ya kupigania haki za wanawake, lakini kusema kweli sio haki za wanawake, usawa wa kijinsia, usawa wa kijinsia na mapambano ya kupambana na mabadiliko ya tabia za nchi.
Sawa kijinsia, yeah.
Labda kwa ufupi unaweza kutueleza ni kwa namna gani haya mapambano mawili yanaingiliana?
Yeah. Na kabla sijaelezea hilo, nirudi hapo kwenye point ambayo umesema vizuri sana kwamba tunapigania usawa wa kijinsia kwa sababu even japokuwa watu wengi wanaamini, of course tunapigania zaidi wanawake kwa sababu wao ndio the most oppressed, right? Lakini mfumo dume hauwasaidii pia wanaume, yeah? Kaka zetu sasa hivi wako kwenye frustrations, yeah? Kwa sababu standard za patriarchy za mwanamume ni Attainable, sio? Unatakiwa uwe successful kuliko mwanamke, unatakiwa uwe strong. You are not supposed to feel pain, you are not supposed to feel this, you are supposed to achieve this, you are supposed, like there is a lot of you are supposed ambazo havifikiki. Yani mtu anakuumiza, unaumia, lakini unaona kabisa kwamba hapa ni mtu hata anafiwa, lakini unaambiwa kwamba usilie, ndo wanaume. Like how and why? Sio, we are killing men's emotions. Tunawafanya tuna subject, kwa sababu dunia tuliokuwa, kwa mfano tunaishi sasa hivi, kila mtu ana riziki yake, kila mtu anapambana. Sasa unakuja unanipenda labda mimi Mishi, lakini unajua kabisa kwa standard za patriarchy mimi natakiwa niwe kipato na zaidi ya Mishi. Unawezaje kupata kipato zaidi yangu? Kwa mfano, hujui mimi hustle zangu, hujui nafanya nini. Kwa hiyo unajikuta kwamba your benchmark ni, yani benchmark mimi niliyoiweka labda wewe huifikia, and that's frustrate you. Badala kuwa happy for me, it frustrates you kwa sababu you are supposed to be better. Na ndo hapo tunakuja sasa violence. You want to make women feel small ili wewe uwe hapo kabigi hapo, kwa sababu ukimwachia tu atakupita and then it redefines. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba patriarchy haiwasaidii pia wanaume. Kaka zetu wengi wanalalamika kwamba lazima utume ya kutolea, sijui who said kwamba you are supposed to, umenielewa? Who said? Yeah? Kwenye dini walikuwa wanasema kwamba katika dini tumeambiwa lazima mwanamume ndo amtunze familia. I was like, man, Khadija ndo alikuwa na hela eh? For all those years walioishi yeye ndo alikuwa anatoa, so where do we get this? Oh, at least we have an option kusema kwamba it depends on who ana kipato kikubwa, right? Kwa hiyo tumefanya mfumo unapush wanaume kwamba you have to be this and this only, and they box them, na that it hurts them, it hurts female, it hurts the whole society. Kwa hiyo sisi tunapigania usawa, kusema kila mtu ana haki ya kuwa who they are katika hii dunia. Na kurudi kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi kwa imani yangu na kwa imani ya mafeminist wengi ni yanauana sana sana na mfumo wa patriarchy na lakini pia mfumo wa uchumi wetu wa capitalist economy. Kwa nini? Kwa sababu capitalist na patriarchy zote zimejengwa kwenye foundation ya exploitation. Yeah? Tuna exploit nature, tuna exploit human labor on kwa manufaa ya wachache. Kwa hiyo tumefika kwenye dunia ambapo white capitalist system, man system ime overexploit the world, imetengeneza janga, na kwa sababu imetengeneza janga, wale ambao kwenye periphery of power ambao wengi ni wanawake, ambao kwa sababu hawa ndio walikuwa exploited na patriarchy, hawa ndio imekuwa exploited na capitalist system, wao sasa ndo wanabeba ule mzigo wa yale mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kwetu sisi hatuwezi kuaddress mabadiliko ya tabia nchi kabla hatujabadilisha mfumo wetu, hatuja udenounce capitalist system, kabla hatujauondoa patriarchy system. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye hivi vyote ili
And you want to substitute it with what?
kwa maana ya
Ukiondoa mfumo wetu wa kiuchumi uliopo sasa, mnalenga kuweka upi?
mfumo ambao ni sawa, kwa sababu one of the tatizo kubwa kwenye hilo dunia, tunaamini tu kwamba mifumo ndo lazima tu recycle ile ile, kwamba lazima kuwe na sijui feudalism, sijui kuwe na socialism na capitalism, yeah? But human wisdom, why don't we create a new one, yeah? Ambayo is fair, is equal, is just, is 21st century. Kwa hiyo swali mara nyingi inapokuja kwamba kama capitalism haifai, do we go back to socialism? Who said we must go back to socialism? Yeah? Kwa sababu hiyo ni kusema kwamba kizazi hiki na generation hii hatuna uwezo wa kutengeneza kitu kipya, sababu ya mifumo, they are not genetic, it was created, it served the purpose. Kwa hiyo sisi tunasema we need system change, we need kutengeneza alternative economic models, alternative social norms ambazo zitatufanya sisi tuishi in harmony with nature, itatufanya sisi tuishi in harmony with each other, itatufanya tuwe na jamii ambayo ni dignified, jamii ambayo ina usalama, ina furaha na inaishi with harmony with nature.
Mishi, Tanzania ni taifa linaloendelea. Na kama taifa lolote lile linaloendelea linachukua hatua, juhudi ambazo zinalenga kuisukuma mbele iwe taifa ambalo limeendelea. Unadhani inawezekana kwa taifa kama Tanzania kuchukua hatua hizi na wakati huo huo bila kuyafanya mabadiliko ya tabia ya nchi yazidi kuwa makali?
Inawezekana.
How?
Moja, tuna shida sana Ya kudefine maendeleo nini, kwa sababu sisi tunadefine maendeleo ni magorofa, maendeleo ni deforestation, maendeleo ni big houses with hundreds of room that nobody is using, maendeleo ni big cars, maendeleo. Hiyo ndo definition yetu kwamba haya ndio maendeleo, yeah? Ndio maana sisi kwenye ufeminia, kwenye intersection ya feminism, hiyo system change tunataka kwenye intersection ya feminism na climate justice, tunasema lazima kwanza tu reconstruct concept ya development, yeah? Na tuna propose tuende kwenye what we call the growth, yeah? Tufike mahala kwamba tusione maendeleo lazima yawe this big non sustainable thing, kwa sababu kuna vitu vingi sana they constitute maendeleo, yeah? Nchi zinazoendelea sasa hivi wameanza movement ya tiny houses. Kama mimi nakaa tu mimi peke yangu na mtu mmoja, why do I have to have jumba la vyumba 10, yeah?
Mansion.
Ili tu symbolically iseme kwamba now you have nailed it, yeah? It doesn't, yeah? Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaendelea kwa sababu maendeleo is a well-being, na ndio maana kuna a lot of progresses zinakuwa made sasa hivi. UN Secretary juzi wametoa a new version, yeah? The 21st century, our common agenda inaitwa, ambayo wanasema kwamba we need to move past GDP tuangalie a well-being economy, yeah? It's not about what you are earning, it's not about your bank reserve. How do we construct maendeleo as well-being ya watu, yeah? So that one kwenye maendeleo. Lakini pili, mimi naamini kabisa hakuna msuguano kati ya maendeleo na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. If anything, naamini mataifa yetu sisi yana fursa ya kuleapfrog ile data development path ambazo wenzetu wameifanya, yeah? Hatutaki kwenda kule kwa sababu kuna alternative sasa hivi. Ni sawasawa, Halifa, useme kwamba wote tunaona kwamba kwenye ile nyumba kuna jijoka, wameingia, tumepanga foleni, wameingia watu 10, kila aloingia mule katoka na kilema, katoka kafa.
Which
Wewe sema na mimi sababu nyinyi mmetoka kule mna vilema, na mimi lazima niingie nipate, yeah? Lazima niingie nivunjike mguu, lazima niingie nimejeruhiwa. That haiwi akili sasa, sio? Kwa sababu tunataka kujifunza kwa waliotangulia. Wamejifunza wenzetu, wameanza na hizo development model zao ndio zimetuletea this crisis. We don't have kusema na sisi lazima tuende kule kule. Sasa kwa mfano Tanzania tuna shida ya energy. Energy haijafika sehemu yote. We don't have to go to the dirty energy kwa sababu alternative energy now is becoming cheaper. Sio? Kwa hiyo we can leapfrog that. Na nahisi nchi iko kwenye wakati mzuri pia kunegotiate na matatizo mengine, sema kwamba sisi tumegundua mafuta, tumegundua tuna coal, we are happy not to use that provided you are providing this finance, sisi tuende kwenye solar, tuende kwenye, yeah? Kwa hiyo mimi naamini kama kwenye energy, alternative energy now they're becoming cheaper, yeah? Kuweka solar, kuinnovate hizo alternative ambazo tunatengeneza ajira kwa watu wetu. Mfano mwingine, kwa mfano mpaka leo kuna watu wanakaa kwenye nyumba za nyasi, sio sehemu kubwa ya Watanzania, lakini can we use haya mabadiliko ya tabia nchi kusema kwamba tubadilishe hii mindset, tubadilishe thinking, to get architectures wafanye innovation ya nyumba gani ambazo ni ndogo, energy efficiency, dignified, ambazo tunaweza tukajenga kwa watu wetu, badala ya wote kuona kwamba we need to copy and paste magorofa ya New York kuyaleta Dar es Salaam for us to be qualified kwamba tumeendelea. Kwa hiyo hiyo deconstruction ya development as a concept, lakini pia sisi tunawezaje tuka leapfrog kwa kuacha vile vyote vibaya ambavyo wamefanya, maanake tumepata bahati kama tuna playbook kwamba tunajua kitu gani wenzetu walifanya ambacho si kizuri, kitu gani ambacho wamefanya ambacho ni kizuri, na tunawezaje kuchukua vile vizuri tu tukavipeleka. Kwa hiyo kwangu mimi debate ya kwamba kuwa muhifadhi mazingira inakinzana na maendeleo ni mjadala ambao umeshakufa. Ni mjadala sasa hivi hatuzungumzii either or, tunazungumzia end end. You can develop while you can fight climate change and you can protect your environment.
Yeah. Na hizi reforms au hizi alternatives must be cross-cutting. I mean, sio ziwe implemented in piecemeal kwamba kwenye climate lakini huku kwenye
Yes. Na hilo ndo kosa ambalo tunalifanya kwa sababu tumeifanya mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza, kwa mfano, tumepeleka Vice President's Office. Kwangu mimi I have a lot of reservation. Yani nafikiri ni wizara ambayo ilitakiwa iwe wizara yenye nguvu, wizara ambayo ilitakiwa iwe cross cutting, kwa sababu Wao wanabidi watuambie madaraja tunayojenga, are they sustainable? Yeah? Hizi choices tunazozifanya, sijui ya kununua hiki na miradi yote hivi vyote. Kwa hiyo tunatakiwa tuende kwenye all government approach, all government and all society approach, kwamba ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe kila kitu, sio tu mradi kwamba tunapanda miti hapa 20,000, tunapanda miti hapa sijui 100,000, tunapanda miti peke yake inasaidia, yes, it helps a lot, lakini miti peke yake haiwezi kubadilisha mabadiliko ya tabia nchi. IPCC report zimetoka 2 ya Februari na iliyotoka juzi, ambayo ya Februari imezungumzia madhara, impact ya climate change, na hakuna ambaye hajaathirika, na it paint a very dire picture kwamba zaidi ya watu wa dunia tayari wanaishi kwenye danger zone. Sio mvua sasa hivi zinanyesha, mafuriko, impact kwenye infrastructure ni kubwa mno. Unajenga, tunaweka mamilioni, tunakopa, inapiga mafuriko, barabara imeenda. Kwa hiyo si tu watu wanaathirika, lakini hata serikali inaathirika. Pesa zetu tunazoziweka kutoka kwenye kodi unaweka kwenye infrastructure ambayo kesho kutwa inaondoka, lakini bado deni tunalipa. Lakini pia IPCC imetoa ripoti ya mitigation ambayo inaonyesha what are the alternative and what works. Kwa hiyo tuna playbook of what we can choose. I think that we need to kwenda huko kwa kuchagua vitu gani vya kufanya, jamii yote including us individual, kuona kwamba hili si swala tu la watu wengine, ni swala la kwangu. Wote sisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba hii dunia tulioipokea, yeah, si dunia ambayo tumeirithi. Kwa sababu kusema ukirithi ni cha kwako, na kuna huo msemo kwamba sisi tumerithi hii dunia. Mimi natamani niwaambie Watanzania tusianze tutoke kwenye kurithi, yeah? Tuseme kwamba hii ni dunia tumeikopa kwa watoto wetu, tuwarejeshee dunia yao ikiwa katika hali nzuri.
Yeah, that's so wonderful. How or what have all these years of struggle taught you as a person?
Kwanza imenifundisha mimi kwamba watu waliopita walikuwa, most of them were revered people, kwa sababu they put a strong base ya sisi kufikia hapa, na I think wao wamefanya vitu vingi sana, yeah? Kila siku nasema hata aliyegundua ndizi inaliwa
Yeah.
Kwa sababu sisi tumekuta tu kwamba chakula ni ndizi, ni mihogo. Huu alianzaje mpaka hiyo akafika hapo akasema hiki kinafanywa hiki na hiki kinafanywa hiki, kinaliwa hiki hakiliwi, hiki kifanywa hivi. Kwa hiyo naamini kwamba watu waliokuwa nyuma walikuwa special. We had a lot of genius people, we had a lot of indigenous knowledge within our communities, within our society. Na nikijikompea wao na mimi, yani kila siku najifikiria kwamba hivi mimi nafanya nini ili jamii inayokuja iseme kwamba kizazi kile kilichopita kilifikiria nini mpaka kikafanya haya ambayo sisi sasa hivi tuna benefit. Kwa hiyo what has taught me ni kupush myself, kuto kuogopa, kwa sababu mtu aliyogundua ndizi inaliwa, at one point he had to try it, right? Kujua kwamba hii inaliwa. At one point they have to try uyoga, kujua kwamba uyoga huu una sumu, uyoga huu, they had to try it. They had to try vitu ambavyo they have never been tested.
They had to make sacrifices.
Yes, vitu ambavyo kama ungeenda tu kwenye normal kwamba mimi nafanya hiki kila kitu, tungejikuta wote labda tunakula chakula cha aina moja, kwa sababu that is what they used to, sio? Kwa hiyo we need to try, we need to push, we should not be scared. There is always chances, there is risk, lakini
Yeah.
life otherwise will be boring.
Mishi, mi nakushukuru sana kwa muda wako na ni knowledge kubwa sana ambayo umejaribu kushare na mimi, of course, na kwa watazamaji kupitia The Chanzo. Lakini nilikuwa nataka nimalizie na mazungumzo yetu na swali hili. Kule mwanzo tu, of course not.
I hope sio la uchokozi.
Of course not. Kule mwanzo tulizungumza kuhusiana na ukinzani ambao nyinyi kama feminist mna face, na kusema kweli Tanzania is a, unajua, deeply conservative society that we all agree. Na lakini pia kwenye masuala ya climate change kuna skepticism kubwa, kuna denial na nini na nini.
Yeah.
And I was just interested to know from you, what is this one thing that keeps you pushing despite all this destruction, that, the one thing that Ile ambayo inakusukuma, unajua kuna upinzani, unajua kuna watu hawakubaliani na unachokifanya, unajua kuna watu hawaamini kwamba unachokipigania ni sahihi, but you still do it, you keep doing it. What is this one thing that keeps you make doing the thing?
Mapenzi, love. I think mimi sifanyi harakati from the place of anger. Yeah? Nafanya harakati from the place of love. Yani nafanya kwa sababu nawapenda watoto wangu sana. Nataka best for them kwa sababu naipenda jamii yangu, sababu naipenda nchi yangu, sababu nawapenda watu wote. Yani hakuna kitu ambacho kitanifanya kitakuwa kikubwa zaidi ya kwamba niache kufanya from the place of love. Yeah? Bahati mbaya sana kila tunachokifanya watu wanafikiria kwamba we are hating, yeah? Lakini kama ningekuwa nafanya kwa kumkomoa mtu, nafanya, I would have gotten tired, sio? Kwa hiyo kila siku mimi nasema the only thing that keep me going because I'm doing it from the place of love and genuine intent, kwa sababu natamani kuona kwamba watoto wangu wanakuja kuishi kwenye dunia ambayo ni salama. And natamani kuona dunia ambayo mimi nisimwambie Shamimu don't go to club kwa sababu it's not safe. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi natamani nione watoto wangu wana aspiration. Mimi sitaki Salimu akue aumie, ambiwe asilie. He has to cry to let it out, sio? Kwa hiyo natamani kuona hivyo na siwezi nikaacha mtu mwingine afanye, kwa sababu ni wajibu wangu kama mzazi. Ni wajibu wangu kama Mtanzania kuwish best. Kwa hiyo tunapigana sio kwa sababu havifanyiki au, lakini mnaamini we can do more. Kwa hiyo I'm doing that from very deep place of love.
Yeah. Asante sana Mishi. Mtazamaji wa The Chanzo, asante sana kwa kufuatilia mahojiano haya ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa na dada Mwanahamisi Singano. Dada Mwanahamisi Singano, kama nilivyotangulia kusema, aka Mishi, ni mwanaharakati, ni mfeminia ambaye eneo lake sana analovutiwa nalo ni kuangalia namna mapambano ya athari za tabia nchi zinavyoingiliana na mapambano ya usawa wa kijinsia. Na mpaka hapa ndo tumefikia tamati ya mazungumzo yetu, na mimi nilikuwa ni Khalifa Saidi na nyuma ya kamera ni ndugu yangu Shafii Hamis. Dada Mishi, sisi tunakushukuru sana, tunakutakia kila la heri kwenye mapambano.
Shukran sana. Nikupe zawadi hii Yasmin.
Mashallah, hii nzuri sana. Harufu haufungui eh?
Au haufungui. Na hivi ndio vitu ambavyo sasa hivi tunatafuta, tunatumia mahela mengi kununua mapafyumu, lakini wazee wetu walikuwa wanapanda tu yasmini, waridi, vilua, wanawaka, nyumba inanukia, nguo zinanukia.
Yeah. Yeah. Yeah.
So we can go back to some of it.
Nashukuru sana Mishi.
Shukran sana.
Kila la heri.
Asante.